Kwambia ndani ya dakika 45 sisi game tunaimaliza.
Na uzuri wa uwanja wa Amani mnaweza mkakaa wote pamoja hivi. Kwa hiyo mtakaa pamoja pale. Bwana, wametumwa na mzee Bakhresa. Taarifa zikufikie.
Mzee Bakhresa tunajua, lakini hiyo umemsingizia na guarantee hajaongea hivyo, sababu hawezi kusema kitu chake akasema bana kifungwe. Lakini mimi nakwambia kitu kimoja, hiyo unasema si wewe mkubwa si nini, unaweza ukawa mkubwa lakini ukawa bogus, na unaweza ukawa kubwa jinga, unaweza ukawa mkubwa ukawa kubwa jinga.
Yaani kubwa jinga.
Sasa nakwambia shehe, nakwambia hutotoka uwanja huu wa Amani. Huu ndio uwanja wa Amani. Ukiwa Amani, ikiwa Gombani, hapa utoki. Mimi narudia tena, goli 2 mpaka 3 tunawafunga.
Tutarejea kwako. Bwana mzee, vipi?
Mambo?
Hichi chote ni kichwa chako ama kofia?
Mimi nimetumwa kuwakilisha Rick Laws, yule mzee wa Chalinze, mimi mdogo wake. Kazaliwa yeye, nimefuata mimi. Wote ni Simba, wote ni raha tupu. Wametukwepa. Lakini leo tupo na Azam, hatumuachi.
Na nani amekwepa?
Amenikwepa Simba. Simba amenikwepa.
Yanga amekwepa.
Simba sisi tulikuja kwa ajili ya kombe hili. Amoja Yanga ametukimbia jana.
Ametolewa.
Ametukimbia bwana. Gola usiku lile bwana.
Sikasidiwa na Mtibwa Sugar.
Kazidiwa na nani tena? Bana, Mtibwa ni timu ndogo sana kwa Yanga, lakini jioni miundombinu yao wametukwepa, na leo pale wameshuka pale Posta, wote wameacha gari lao, wameamua kupanda pikipiki kwa aibu yao. Lakini sisi tupo kombe la kwetu, hatumwachi Azam hapa.
Pikipiki walizopanda ni zile ambazo wachezaji wa Simba walipewa na Mo.
Hapana. Pikipiki yetu nayo tu tunaona pikipiki ya Yanga ambayo tunaambia pikipiki yetu ni peke yake ni nzima. Wengine wote wale wangoti peke nje wameondoka nazo pa nje. Wamekimbia gari lao limebaki peke yake limeenda pa Jangwani kwenye matope yao. Lakini sisi tunao, hatuwahachi kombe la kwetu hili na turudi kule kwetu kwa kombe kama kawaida.
Ili kombe la Azam FC, lakini wanajitambulisha hivyo wao.
Azam ilikuwa nyuma, tulikuwa tuna kikosi maalum. Na muona kikosi kamili umekana kamili hapa. Watu wote wale wa Yanga ambao sisi mechi ya Yanga ya utani ya jadi wote wako hapa.
Nimeona.
Kwa hiyo hapa hatuna mtu wote msalia mtumwe. Tukifungwa basi kwetu tumefungwa. Lakini hapa tuache mtu. Tumoja kamili sisi Dar es Salaam, tumekuja hapa kwa ajili ya ushindi huu. Tumpige leo mtu Azam aondoke zake, Mtibwa aondoke zake, tutangaze mbele safari kwamba sisi kweli ni Simba.
Hizi kofia ni za ukoo au?
Hizi usifia ni maalum.
Ndio.
Kwanza humu ndani kuna vitu vizito.
Kama
Kama vile yani sema kuna machifu ambao lazima kofia hizi uvae. Kwa mtu ambaye uelewi, unaweza kuvaa ovyo, unaweza kusumbua nyumbani, familia yako nyumbani kayumba. Ushakuta labda hata watoto shida, hata watoto shida. Kwa sisi ambao tu wazoefu, labda uvalishwe na yule chifu Likilozi mwenyewe wa Chalinze, Daudi ndio chifu mwenyewe. Si wote wadogo zake chini huko wadogo zake.
sawa.
Kwa hiyo usio na wasiwasi mzee, hapo goli 4, goli 4 hapo lazima iwepo.
Haya.
Ahmed, labda katika kuongezea dhamira ya Simba na nia ya Simba, tutakapoamua kutafuta chetu atuzuie Azam, tutavunja Msimbazi.
Sawa. Sielewa.
Tumekutana nao katika ngao wa hisani, tumewapiga goli 4. Kuna watu walitaka kufukuzwa kazi, wakaona sisi tumebahatisha, wakaingia kwenye kichwa kichwa kwenye ligi, wamekula ngapi? Tumekuja Ahmed kuchukua kombe la Mapinduzi na tumekuja kumfunga Azam katika uwanja huu wa Amani.
Yaani Azam hawakatai, wanafungwa. Yaani nyinyi huko bara mtawafunga hata mara 100. Lakini napokuja swala la kombe la Mapinduzi, napokuja swala la kucheza Amani, napokuja swala la kucheza Unguja Mapemba, nyinyi lazima mfe.
Tumekuja kuvunja mwiko wa Azam kutufunga katika uwanja.
Tumekuja kuvunja mwiko wa Azam.
Tumekuja kuvunja mwiko wa Azam.
Shikilia, tumekuja kuvunja mwiko wa Azam.
Mwiko aina gani? Labda nimuulize.
Wa kuwafunga funga.
Ule wa kukorogea au
Wa kuwafunga funga ule wanakuja kuvunja.
bana, sikiliza. Mimi nimekaa namuongea, namsikiza sana maongezi yake. Yeye anasema kikosi kipana, sijui nini. Angekuwa kikosi kipana, angefunga madui. Oh, mbona kafunga na
Hilo swala la football brother, mpira ndio hilo swala la mpira, na ndio maana mimi naongoza ligi.
Sasa wewe nisikilize, nimekwambia kitu. Nisikilize. Huu ni mpira, huu ni mpira.
Kweli nakusikiliza, lakini nasema hivi kwanza wewe ni Simba. Unajua wewe ni Simba?
Na wakati wewe Simba, mimi sio shabiki wa
Wewe ni Simba, mimi nakujua. Azam imeanzishwa mwaka 2008. Ulikuwa unapenda timu gani? Mwaka 2008.
Small Simba.
Wewe Simba.
Small Simba unajua?
Nasema hivi, Small Simba kazaliwa na nani?
Small Simba unajua? Eh?
Small Simba kazaliwa na nani?
Kazaliwa nani?
Ana uhusiano na nani?
Small Simba bwana hana uhusiano na mtu hapa.
Hakuna. Wewe sikiliza bwana, waambie watu wasiokujua.
Wewe
Azam imepanda mwaka 2008.
Simba bwana, Mohamed Simba bwana.
Na ndio maana nikasema nafsi yako inakusuta.
Nisikilize mwame, mimi sio Simba. Tena naweza kuambia, alafu naambia kitu kimoja.
Huwezi kuzungumzia Simba vibaya. Huo ndio kweli.
Huyu mimi naambia kitu kimoja. Naambia kitu kimoja. Huu ni mpira. Mpira unadunda. Umesikia? Yeye ana kikosi kipana.
Kwanza Ahmed nakataa mpira udundi, mpira unadundishwa. Unajua kuna hapa tofauti. Ngoja ngoja Ahmed nikwambie, anapotosha.
Kisugu, ngoja.
Mpira haudundi, mpira unadundishwa.
Kuimba kupokezana, kuimba kupokezana.
Nani anakuambia mpira unadunda? Sisi tumekuja kudundisha mpira hapa Amani.
Kuimba kupokezana.
Kama ngoja, kama mpira nikuulize,
Unaimba mashairi?
Wewe unaimba mashairi?
Kama mpira unadunda, uweke kabatini utadunda.
Unaimba mashairi? Unaimba mashairi?
Kuimba kupokezana, kuimba kupokezana. Ulikuwa shabiki wa Simba?
Yeah.
Hauna uhusiano wote wewe na kuwa Simba.
Sina, haipo. Simba ni Kikwajuni. Simba ndugu yake ni Kikwajuni, Kiski. Sio Small Simba. Sasa vitu vile tofauti kama ajui, acha nimfahamishe ili aelewe. Simba ndugu yake Kikwajuni ambao walikuwa wanaita Kiski. Kama ujue. Na kauliza viongozi wako wote kuanzia juu mpaka chini mpaka sasa hivi. Sijui kaje Manara alifahamu hilo.
Swala la Haji hapa Lusiani, hapo naongea na Kisugu.
Nimetazama kikosi cha Simba, wako full mziki. Yaani wako full mziki. Hii haikutishi.
Unajua katika mpira siku zote watu wanasema ukuwa full mziki, ukuwa nini? Maneno dakika 90 hapa kwenye pitch. Pitch ndio itaongea, pitch ndio itazungumza. Umesikia? Mimi naamini huyu anajitamba tu, anakomesha amsha nini, anajifanya nini, lakini hajijua ndani nafsi yake mwenyewe, anajua kama leo hatoki. Anajijua kama hatoki. Hii ndio Amani Stadium. Hii ndio Amani Stadium, sio Taifa. Vitu viwili tofauti. Hii ni Amani Stadium.
Ahmed, namwambia tena ndugu yangu, tumekuja kuvunja mwiko.
Ndio.
Haiwezekani watu wazima kama sisi tukanyanyua mguu kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar. Tumetembea zaidi ya kilomita karibuni 150 mpaka 200 kwa bahari. Mawimbi yametupiga. Azam hapa hatoki. Kwanza mimi namwambia mpira ni science. Tena ni science pana. Ukiingia kisayansi kuiangalia kati ya Simba na Azam, Simba Yanga Azam tayari kashapotea. Na tena namwambia kisasi chetu cha Yanga tunawamalizia wao. Wametaka ndio hivyo, watake ndio hivyo.
Kwa ufupi tu, hasira zao za Yanga wanamalizana na nyinyi.
Sasa sisi ndo tunazidi kumtolesha zaidi.
Mtapiga panapouma.
Pale pale kwenye kidonda ile tunatia msumari wa moto.